Lakini namna anavyohubiri hakuna connection iliyopo kati ya yeye na Mungu, kwa sababu mtu anapohubiri neno la Mungu lazima kuwe na connection direct ya mwenye neno na huyu anayelitumia neno. Sasa huyu aliyejiita mwenyewe, maanake anafanya anavyoona yeye, sio linavyosema neno au anavyosema mwenye neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Shalom mtu wa Mungu, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana katika kipindi chetu cha leo. Mimi naitwa Deborah Senyago na tumetoka mbali kabisa kutoka ofisini kwetu mpaka hapa maeneo ya Buza, na nia kubwa ambayo tumetuleta hapa ni kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili kuhusiana na mambo mbalimbali yanaendelea nyuma ya madhabahu. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiyazungumza kuhusiana na mambo mengi yanayoendelea katika makanisa yetu, hususan kuhusiana na masuala mazima ya matumizi ya mafuta, lakini pia matumizi ya mchanga kama ilivyofanyika hivi karibuni huko Arusha, na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuibuka kila itwapo leo. Ungana nami Deborah Senyago kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Mimi naitwa Pastor Geoffrey Kinyele na ni mchungaji wa kanisa la Pentecostal Revival Mission. Yeah.
Sawa, mchungaji, kumekuwa na tetesi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na mambo mbalimbali yanaendelea kwamba kwenye madhabahu au kwenye hizi dini zetu kumekuwa na mambo mengi kama hivyo, kuna mambo ya mchanga, mambo ya mafuta na nini. Nyuma ya pazia au nyuma ya madhabahu kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Kwa mazingira tulionayo na aina ya watu tulionao na aina za watumishi tulionao, sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na kila madhabahu na kila kuhani anayesimama kwenye madhabahu ana utaratibu wake, na taratibu hizi zinatofautiana kulingana na kila mtu alivyojiweka mwenyewe na aliyemuita, sababu kuna watu walioitwa na Mungu, kuna watu waliojiita wenyewe, kuna watu walioitwa na jamii zao. Sasa hizo madhabahu ni tatu tofauti. Ile madhabahu ya mtu aliyeitwa na Mungu haitafanana na madhabahu ya mtu aliyeitwa na watu. Madhabahu ya mtu aliyeitwa na watu haitafanana na madhabahu na mtu aliyejiita mwenyewe. Tunaposema kuitwa na Mungu, kuitwa na watu, kuitwa na kujiita mwenyewe, tunamaanisha nini? Tunamaanisha yafuatayo. Kwanza, mtu aliyeitwa na Mungu atahubiri na atahubiri ya Mungu, atasema ya Mungu na atamdhihirisha Mungu aliyemuita kwenye madhabahu yake. Watu wataona nguvu za Mungu na udhihirisho wa Mungu kwenye madhabahu yake. Mtu aliyeitwa na watu atafanya mambo ya watu, atazungumza mambo ya watu kwenye madhabahu yake. Na hiyo nayo ni madhabahu, inaweza pia ikapewa heshima, lakini watu ambao hawajui watajua wanaipa heshima madhabahu ya Mungu, kumbe wanaipa heshima madhabahu ya watu.
Unaposema madhabahu ya watu unakuwa unamaanisha nini?
Namaanisha wale watu ambao wameitwa na watu. Unajua kuna watu ambao wanatumika, wanahubiri Biblia lakini hawajaitwa na Mungu, hawana wito ndani yao. Wanajua kuelezea Biblia, wanajua kufafanua Biblia, lakini hawajaitwa na Mungu. Na ndio maana mambo mengi sana sasa hivi yanatokea, na chanzo cha hayo yanayotokea sasa hivi, chanzo ni hawa watu ambao wameitwa na watu, hawakuitwa na Mungu. Wanatumia kitu kinaitwa common sense approach. Common sense approach ni lugha ambayo mtu anaitumia kumshawishi mtu awepo pale kwenye mazingira yake, lakini hakuna cha kiroho anachokipata wala hakuna cha kimwili anachokipata, lakini ni kama vile comedian fulani inayofanyika, lakini ndani ya jengo ambalo linaonekana ni jengo la ibada. Kwa hiyo yule mtu anakuwa hajaitwa na Mungu, anakuwa ameitwa na wale watu, kama vile watu wanaofanya comedian, watu wanakusanyika ili wakamsikiliza fulani anavyowachekesha, wacheke, basi siku hiyo imeisha. Ndio kuna staili za madhabahu za namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo tunaposema hivyo, na yule mtu ambaye ameitwa, amejiita mwenyewe, maana yake ni mtu ambaye yeye naye anahubiri, lakini namna anavyohubiri hakuna connection iliyopo kati ya yeye na Mungu, kwa sababu mtu anapohubiri neno la Mungu lazima kuwe na connection direct ya mwenye neno na huyu anayelitumia neno. Sasa huyu aliyejiita mwenyewe, maanake anafanya anavyoona yeye, sio linavyosema neno au anavyosema mwenye neno. Kwa hiyo anafanya mwenyewe, na ndio maana tunaona leo kuna matokeo mengi ya vitu mbalimbali vinavyotokea ambavyo hatukuvisikia zamani. Watumishi wa Mungu ambao wametangulia mbele za Mungu, watu kama kina Moses Kulola, hatukusikia wakati wote popote wakiwa wanatumia vitu vinavyotumika sasa hivi kwenye masuala mazima ya uponyaji wa watu kwenye matatizo yao. Sasa mambo kama haya yanatokea kwa sababu hiyo pia, kwamba kuna watu ambao kwa kutafuta maslahi, kwa kutafuta maisha yao, wanatafuta aina fulani ya maisha, wanaona ili waweze kuwin maisha hayo basi waingie huku. Wanapoingia huku sasa ndio maana vinazaliwa vitu vingi ambavyo leo vinakuwa kinyume na tofauti kabisa na Biblia inavyotaka.
Lakini mchungaji, ina maana wanataka kumaanisha kwamba kuna watu ambao wanahubiri lakini nyuma yao kuna watu, yani kuna watu nyuma yao.
Ni dhahiri. Unajua kila mtu anapokwenda kwenye eneo, jengo la ibada au mahali anapofanya ibada, ni muhimu ajiulize kwamba pale alipo ni Mungu amemtaka awepo pale, au ni yeye mwenyewe ameenda pale, au ni mtu amempeleka pale. Najua mtu anapokwenda kanisani, wengine wanakwenda kwa sababu anataka kumtafuta Mungu, hana sababu nyingine, yeye anataka kumtafuta Mungu, anakwenda kanisani. Mwingine anakwenda kanisani kwa sababu rafiki zake wote, kampani yake yote siku ya Jumapili inaenda kanisani na ameshagundua ni kanisa fulani, kwa hiyo na yeye anaenda akaungane na wenzake. Unajua yeye aende kwenye ibada, anaenda pale kwenye tukio lile, kwenye lile kusanyiko, kwa sababu kampani yake iko pale. Umeona? Lakini kuna mwingine ambaye anakwenda kwa sababu yeye ana uchaji wa Mungu ndani. Umeona? Hao watu ni watu watatu tofauti. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza kuwa vinaendelea. Sasa huyu mtu aliyeitwa na Mungu, rudi hapo kwenye point. Mtu aliyeitwa na Mungu hawezi kuchanganya Mungu na vitu. Umeelewa? Kwa sababu Mungu kama Mungu anaendesha vitu vyake mwenyewe, kwa sababu ni mfalme ulio kamili, ni mfalme unaojitegemea, ni mfalme ambao uko una kila kitu. Kila kitu kipo pale. Lakini mtu ambaye hajaitwa na Mungu lazima aweke vitu vya kumsaidia. Ni kama vile mfanyabiashara wengine ambao waamini katika Mungu, anakwenda kwa mganga wa kienyeji anamwambia, bwana, mimi nataka kufanya biashara fulani, kwa hiyo naomba nisaidie bwana, ili mambo yangu yaende sawa. Au wanafanya vitu vya namna hiyo. Sasa hiyo inakuwa siri. Mwaka jana nafikiri tuliona tukio, clip moja inaonyesha mtu mmoja nchi fulani anajenga kanisa, lakini kwenye msingi wa lile kanisa ameweka miili ya watu. Kwenye msingi wa jengo la kanisa. Sasa swali la msingi, huyu anajenga kanisa la Mungu au anajenga kanisa lake au anajenga kanisa la nini? Ile kanisa linafananaje? Na hao watu watakaoingia hapo ni watu wa namna gani? Ambao msingi wa ile jengo imezikwa miili ya watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, na watu wengi kwa sababu hawajui, watu wana matatizo na hawajui watakutana na Mungu wapi. Wakisikia Mungu yuko huku wanaenda, wakisikia Mungu yuko huku wanaenda, wakisikia Mungu yuko huku wanaenda. Sasa wanafika mahali hawajui. Sasa labda niweke msingi, niongezee msingi katika Kumbukumbu la Torati sura 12 mstari wa 4 mpaka na 5, anasema wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Mstari wa 5 anasema lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mahali ambapo wewe mtazamaji unaenda kusali, ni Mungu amekwambia uende hapo au ni watu wamekwambia uende hapo? Ni nini kimekusukuma uende hapo? Anasema mahali ambapo amepachagua Bwana Mungu wako, hapo ndipo uelekeze uso wako. Sasa je, watu wote ambao wanakusanyika leo kwenye makusanyiko hayo, makusanyiko ambayo wanakwenda, ni Mungu amewaelekeza waende hapo? Na kama sio Mungu amewaelekeza waende hapo, ni nini kimewaelekeza waende hapo? Umeona? Sababu leo unakutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha ya watu, na changamoto nyingi sana kwenye maisha ya watu. Kwa sababu watu wana matatizo, wenyewe wanataka kupata ufumbuzi wa matatizo yao bila kujua matatizo yao yanaondolewa kwa staili gani. Tatizo la mwanadamu linaondolewa na Mungu kupitia neno, kupitia neno. Hakuna muujiza wowote ambao unaweza ukatendwa na mwanadamu kama haujaambatanishwa na neno la Mungu. Sasa watu wengi kwa sababu wanataka miujiza, hawataki neno la Mungu na wanasahau kwamba neno ndilo limebeba muujiza. Sasa mtu anataka muujiza, hataki neno. Na ndio maana leo tuna Wakristo wa ajabu sana. Wanataka tu miujiza, hawataki neno.
Sawa, lakini mchungaji, umesema kwamba una maana miujiza inafanyika au shetani unafanyika, wanafanyaje fanyaje? Kwa sababu unakuta kuna mchungaji mwingine ameibuka tu tayari ameshakuwa maarufu, tayari ashakuwa na pesa, tayari ashakuwa na waumini kibao. Yaani wewe kama ni ushetani upo na unafanyikaje au wanapataje hizo nguvu?
Ushirikina ni mwingi. Ushirikina upo, na nataka niwaambie pia watazamaji kwamba ushirikina upo kila mahali, ushirikina upo kila mahali, ushirikina upo. Na hawa watu wana mambo yao wanayoyafanya, wanaingia maagano kama wanavyoingia maagano wengine wanaotaka utajiri, maagano ya kiutukia.
Kama ya
Yaani mtu anaingia kwenye agano la kutaka kufanikiwa, lakini lile agano anafanya na ibilisi. Unaelewa? Ukisoma Mathayo sura ya 4, utaona Biblia inasema Yesu wakati ametoka kubatizwa, alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi. Ibilisi hakwenda kumwambia kwamba Bwana mimi nitakupiga, nikuue, nifanye moja. Lakini anasema nitakupa vyote katika jaribu mojawapo. Anasema nitakupa vyote hivi ukianguka kunisujudia. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaingia kwenye mtego huo, wanaenda na wanamsujudia Lucifer, wanamsujudia shetani ili awafanikishe katika mambo yao. Ndio maana mtu anaweza kaibuka leo hana historia. Baada ya muda mfupi nashangaa kuna vitu vikubwa sana vimefanyika kwenye maisha yake. Ukiangalia hana, yani background yake, historia, yani huioni popote. Lakini unakuta ameibuka tu pap, sababu shetani ukishamsujudia sasa anakufanyia unavyotaka ili akufurahishe wewe kwa muda huo.
Yaani mimi kinachonifikirisha ni kwamba mfano leo mimi nataka niwe mtu, yaani nataka nifungue kanisa. Napataje sasa hiyo nguvu ya kuwa vup na mimi nimeibuka? Yaani kuna mtu anakuchukua na kupeleka, bwana njoo twende sehemu hii, yaani inakuwa kuna connection ipi ambayo mtu anaipata?
Yaani hawa watu wanaofanya hizo mambo wana mitandao yao. Umeelewa? Wana mitandao yao kama vile unavyoona watu wana kikoba na wenyewe wana vikoba vyao vya staili hiyo.
Mfano wewe unaijua hiyo.
Mimi naweza nisiseme naijua sana, lakini nakupa tu kama mfano kwamba wana mitandao yao kama vile unasikia vikoba. Kwa hiyo kule wakikaa wenyewe bwana sasa tunafanyaje hapa? Bwana mimi bwana hii 1 2 3, wanaelezana mambo yao. Sasa ndio kwa staili hiyo ndio hivyo wanakwenda wanakuta. Na kama hujaitwa na Mungu, kwanza nataka pia niseme kwamba kumtumikia Mungu, kutumika kwa ajili ya utumishi wa Mungu sio kitu rahisi kama watu wanavyofikiria. Kabisa, sio kitu rahisi kama watu wanavyofikiria. Ina changamoto nyingi sana. Na kama mtu hujaitwa kweli na Mungu ndani, huwezi kuvumilia changamoto ambazo unaweza kukutana nazo. Kwa sababu unamtumikia Mungu, unatumikia watu ambao huna guarantee nao, hauna makubaliano nao kwamba bwana mimi nakutumikia, baada ya muda fulani utanipa kiasi fulani cha fedha, unatumika kwa hiari yako. Mtu amefunguliwa, mtu amepata alichotaka, anaondoka zake. Yaani wewe unakuwa kama hospitali. Kama mtu anakuja akitibiwa akipona anaondoka zake, hakuna malipo. Tofauti na hospitali kidogo ni kwamba wewe mchungaji kanisani huwezi kutoza fedha. Kama wengine sasa wanatoza fedha viingilio, kwamba ukitaka kumuona mchungaji 200,000, 100,000, 350,000. Sometimes mimi nasema hawako mbali sana, kwa sababu ukienda hospitali kumuona daktari kuna consultation fee. Sasa na wenyewe wanatumia ile part time yao kwamba mtu akitaka kwenda kumuona kwa na kiasi fulani anachotoza. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kumtumikia Mungu kama neno linavyosema, mmepewa bure toeni bure, kwake huyo sio rahisi, hatafanana na huyu mtu anayetoza kiwango cha watu kuja kumuona.
Wewe hujatamani kufikia mafanikio ambayo wao unasema wamefikia?
Ninaamini katika mafanikio, lakini sio kila aina ya mafanikio ni mafanikio ya Mungu. Umeelewa?
Ile si unafanikiwa haraka haraka.
Hapana, kufanikiwa haraka kuna madhara makubwa. Biblia imesema mtu apataye utajiri kwa haraka, huo utajiri hautadumu. Ndio Biblia inavyoniambia. Mtu apataye utajiri wa haraka, huo utajiri hautadumu. Sasa utajiri ambao mimi nautaka au mafanikio ambayo mimi nataka, nataka mafanikio ambayo yana Mungu wa kweli, yana Mungu aliye hai nyuma yake, kwa sababu yale hayana majuto, yale hayana huzuni.
Unataka kuniambia wachungaji wote, tuseme karibia wote ambao wana mafanikio makubwa, wengi nyuma yao mafanikio yao sio ya halali?
Siwezi kusema sio halali ni halali, siwezi kusema ni halali au sio halali. Kila mtu anajua mafanikio yake, chanzo cha mafanikio yake kila mtu anajua. Kwa hiyo mimi nikisema wote mafanikio yao sio halali, nitakuwa na hukumu na pengine nitakuwa sio sahihi sana. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kila aliyefanikiwa anajua chanzo cha mafanikio yake, anajua ni wapi amepita.
Amepita wapi?
Kuna watu ambao kweli wamepita katika changamoto makubwa. Mungu amewapigania katika changamoto hizo na wamepambana, wamevumilia, wamefanya kazi kwa uaminifu. Imefika wakati wa Mungu sasa kuambia, mwanangu, kwa kazi uliyofanya, hebu na wewe pumzika, ufarijike.
Na wewe upate faraja. Hivyo unakuta mtu Mungu anamuinulia watu,
Endelea.
Mungu anamuinulia watu, wanambeba, wanamsupport huduma yake, mwisho wa siku anafanikiwa. Sasa mimi nataka Mungu afanye kitu kama hicho cha kwamba yeye anaona hii ni kazi yake, mimi ameniita kwenye utumishi wake, nimetumika kwa uaminifu, nimevumilia changamoto zote na nimesimama bado hata katika magumu niliyopitia, bado sijamwacha, sijafikiria kumwacha wala sijafikiria kupita shortcut. Mungu sawa na okay, kulingana na mtu alivyonitumikia, mwanangu alivyonitumikia huyu, sasa nataka sasa mimi nisimame nionekane kwake. Baraka za namna hiyo hazina majuto, ndio ninazozitaka mimi.
Lakini mchungaji, kama ina maana kwa mantiki hiyo, ina maana kuna wachungaji ambao unajua kwamba hawa hawatumii nguvu ambayo Mungu aloitaka. Kwa nini msiwe na utaratibu wa kuwafichua? Kwa sababu si mnakuwa mnawajua, kuwafichua ili waumini waweze kuelewa.
Sisi hatufanyi vita na kampeni. Sawa? Hatufanyi vita na kampeni. Sisi tunafanyaje? Sisi katika nafasi zetu au katika platform zetu tunafundisha kweli na kumdhihirisha Mungu aliye hai anavyofanya kazi zake na uongo unavyofanya kazi zake. Sasa mtu mwenyewe ndo anaweza kaamua akachagua sasa, oh bwana, hapa nimegundua kwamba hapa nilikuwa napigwa. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa napigwa, ngoja nikae kwenye kweli. Sasa tatizo na changamoto kubwa, mwandishi, watu wengi hawataki kuambiwa ukweli. Hata kama utamwambia ukweli sasa hivi, ataona unasema hivi kwa sababu hujafanikiwa. Ataona unasema hivi kwa sababu wewe hauna maisha fulani. Sasa unafanyaje?
Sasa mchungaji, tunaona kwamba kumbe nyinyi mnawatambua watu ambao wanafanya kinyume na matakwa ya Mungu. Sasa kwa nini huwa hamwafichui ili pengine kuwanusuru waumini?
Sisi tunatoa elimu, hatuhangaiki na watu sana, kwa sababu watu wenyewe wana akili zao na watu wenyewe wana Roho Mtakatifu anawaongoza ndani yao. Kwa hiyo sasa, unajua Roho Mtakatifu ni mtakatifu na ni wa kweli, na moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwaongoza watu, kuwafundisha, kuwakumbusha na kuwatia kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama yuko ndani ya mtu, akifika tu mahali ambapo sio, Roho Mtakatifu atamshuhudia yule mtu kwamba bwana, mahali ulipokaa sio. Ila kwa sababu watu hawajui hata Roho Mtakatifu anafanyaje kazi, wenyewe wanachotaka wanataka waende tu, mradi tu wamekusanyika, mradi tu wameambiwa Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Yesu anatajwa ni Bwana Yesu asifiwe, anasema tu amina, imeisha, imeisha. Sasa sisi tunachokifanya, sisi tunatoa elimu kwamba Bwana sikiliza, Mungu ana uwezo wa nguvu ya Mungu inadhihirika kwa staili hii. Mungu anafanya kwa utaratibu huu, Mungu nguvu zake ziko hivi, anafanya hivi na hivi kwa mipango hii, kwa kanuni hii. Mungu ndo anafanya kazi zake. Ukijua hii, ukiona hivi ujue ni Mungu, ukiona hivi ujue sio Mungu. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kama hivi, natoa elimu. Mtazamaji, ukienda sehemu alafu ukakuta kuna vitu ambavyo vinatumika ambavyo Biblia haikuagiza, unatakiwa ujue kwamba huo ni uongo na unadanganya, kwa sababu hao watu wamejipanga kuwadanganya watu kwa vitu hivyo. Ni lazima uwe makini, kwa sababu vinginevyo unaweza kujikuta unaingia kwenye migogoro ya kiroho ambayo inaanzia kanisani, mahali unapopaita kanisani.
Sawa. Sasa mchungaji, kwani kuna ubaya gani mtumishi mwingine kutumia vitu, kwa mfano kama hivyo ulivyotumika Arusha kule mchanga watu wakatumia, au kutumia maji ya nini, maji ya upako, sio mafuta ya upako, kwani kuna shida gani?
Shida ni kwamba hawa watu wanaotumia vitu hivi wanasema visaidizi, watu wanaotumia vitu visaidizi, yaani shida ni kwamba wanafika mahali wanamsahau Mungu, kwamba yeye Mungu pekee ndo anaweza katosha kufanya vitu hivyo wanavyotaka, ambavyo wao wanaaminishwa kwamba inaweza kufanyika kupitia mchanga, kupitia maji, kupitia mafuta au kupitia vitambaa. Na Yeremia alishasema watu ambao wanawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao. Sababu leo mtu akisema anatumia mafuta, usikia Bwana amenipa ufunuo, Bwana amenipa maono, anatumia mchanga, Bwana amenipa maono, Bwana amenipa mafunuo. Sasa hakunaga ufunuo ambao una scripture, reference scripture. Tunasemaga allegories, allegories. Allegory ni kitu ambacho unakizungumza alafu unachukua neno la Mungu unalisoma, alafu unalifafanua lile neno kwa namna kumshawishi mtu tu bila kumjengea msingi wa kile ambacho unamshawishi aamini. Umeelewa? Kwa hiyo sasa watu wa namna hiyo wanakuja wanafika mahali mtu ameaminishwa kwamba uponyaji wake uko kwenye kitambaa. Kumbuka kitambaa sio Yesu. Kumbuka maji sio Yesu. Kumbuka udongo unaotumika huo sio Yesu. Yesu ni jina, anajitegemea.
Mtu akisahau udongo kwenye alikuwa anataka kwenda safari, amesahau udongo, anaona kama vile amekufa. Mtu akisahau maji anaona kama vile amekufa. Mtu akisahau kitambaa anaona kama vile amekufa. Sasa imani ikijengwa namna hiyo, maana ni kwamba hii imani haiwi imani sahihi katika Mungu, kwa sababu yule mtu amejengewa imani kwenye kitambaa, kwenye maji na kwenye mafuta.
Lakini si yale maji mfano au mafuta yanakuwa tayari yameshaombewa, ndio maana mtu anakuwa anayaamini zaidi.
Kuombewa maji na mafuta sio shida. Shida ni kwamba yule mtu imani yake haiwi kwa Kristo, inakuwa kwenye maji. Sio kama unanielewa?
Ya, niliona hiyo kuna sehemu fulani tulisafiri, mtu ana yale mafuta alikuwa anahisi pale ni sehemu sio salama. Kwa hiyo badala kama unavyosema ya kuomba labda akae asali afu ndo alale, anachukua mafuta anapaka, lakini hasali.
Si unanielewa? Yule mtu anakuwa hata kuomba hawezi. Sasa unafikiri kutumia yale mafuta bila huyu mtu kujua kuomba, unafikiri inamsaidia? Ndio maana wale watu wenye matatizo kama hayo hayaishi matatizo, kwa sababu hawafundishwi kujisimamia wenyewe katika Mungu. Wanafundishwa kwamba mafuta yao ukiwa nayo kila kitu kimeisha. That's wrong.
Sasa.
Lazima mtu afundishwe kwamba haya mafuta sio final. Haya mafuta ni kitu kinaweza kusaidia kwa emergency. Kama Petro alivyotembea kwenye maji kwa emergency, kwa sababu haikuwa mazoea yake kutembea kwenye maji kila siku. Ilikuwa ni improper. Kitu kimetokea tu. Kama ni wewe, niambie nije juu ya maji. Sema njoo. Petro akatoka. Kibinadamu kikawaida haikuwa kawaida, lakini aliweza kutembea kwa sababu kuna neno lilikuwa limetangulia. Angalia huo muujiza. Petro anatembea kwenye maji, lakini neno limetangulia. Njoo, neno la Yesu. Njoo. Petro anatoka kwenye mtumbwi, anaanza kutembea. Anaanza kutembea. Anafika mahali aliporuhusu tu hofu, akaanza kuzama. Lakini Yesu wakati anakwenda kumtoa Petro katika hali ya kuzama, Yesu mwenyewe yuko juu ya maji na Petro anazama kwenye maji hayo hayo ambayo Yesu amefanya nini? Amesimama. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza, nasisitiza hivi kwamba watu sasa hivi waende hatua moja zaidi katika kumtafuta Mungu. Wasitafute miujiza, watafute kweli ya neno la Mungu, watafute haki ya Mungu kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni miujiza. Watu wakilijua neno tayari wana miujiza. Hey, wana miujiza. Lakini kama watatafuta neno la Mungu, kama watatafuta miujiza, wasitafute neno, watakuwa ni watu wa kutaka miujiza kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Na hiyo haiwafanyi kukua kiroho, haiwafanyi kuwa watu fulani, inawafanya tu kuwa kama vile mazezeta fulani ya mahali. Kitu ambacho sio kizuri.
Sawa. Hapo mchungaji umegusia kwamba watu au wanakuwa wanasahau kulitaja jina la Mungu, badala yake wanakiabudu kile kitu. Lakini pia imekuwa nadhani ni inaonekana sana pia hata kwa wachungaji wengi unakuta badala ya kumtanguliza Mungu hata katika huduma zao unakuta mtu anajiproud yeye. Yaani kama ni wewe unajiproud wewe badala ya kumtaja yule alokutuma. Hii pia imekaaje?
Ndio tukasema kuna walioitwa na Mungu, waliojiita na walioitwa na watu. Mtu aliyeitwa na Mungu hawezi kuchukua utukufu wa Mungu kwa lolote, kwa chochote ambacho kinafanyika. Chochote ambacho kinafanyika hawezi kuchukua utukufu wa Mungu, hawezi kujisifu yeye. Na leo hivi tunaongea, tuko hapa, lakini kuna watu ambao vinywa vyao, mioyo yao wamejaa hao watumishi wao, sio Yesu wala neno.
Sahihi kabisa.
Hao ndio nyimbo zao, hao ndio kila kitu. Umeelewa? Hao ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachosema, nasema Mungu anawajua walio wake. Anawajua kabisa walio wake. Mathayo 7:7, Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 21 anakuendelea anasema, sio kila anitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Huyo ndo atakuwa na sifa. Umeona? Ndio maana pale mstari unaofuata anasema, wengi siku hiyo wataniambia, Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa pepo, sijui tulifanya nini, tulifanya nini. Wala hiyo haikuwa shida kwa Mungu, hiyo sio shida kwa Yesu, hiyo sio shida. Anasema ondoke, atawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, ninyi mtendao udhalimu. Sasa udhalimu gani? Udhalimu wa hiyo nyuma ya kapeti. Sasa mbona mimi nilionekana na watu wengi, nilikuwa maarufu, lakini ule umaarufu, siri ya ule umaarufu wako wewe ni nini? Hicho ndio watu wengi ambao wanashindwa. Hiyo wewe, huyu ni mtu maarufu, ndio kilichobeba ule umaarufu wake ni nini? Yaani amesimama wapi, sehemu gani, kwenye mlima gani ambao unamfanya utukufu alionao au heshima alionao aipate?
Sababu kila mtu ana madhabahu yake anayosimama. Sasa kuna madhabahu zingine ambazo ukisimama unakuwa tofauti. Sasa ndio tunasema lazima watu wajue kwamba kuna vitu vya namna hiyo.
Sawa, lakini pia mchungaji, sisi tunaamini kwamba Mungu ni mmoja.
Ndio.
Lakini sasa hii imekaaje unakuta mtu yani hata muumini akwambia mimi labda nimepona kwa Mungu wa fulani ndo amenisaidia, yani nataja Mungu wa ule mchungaji wake ndo amenisaidia, au Mungu wa niseme wa Pastor Kinyele ndo amenisaidia. Hii imekaaje? Na maana kwamba kila mchungaji ana Mungu wake, lakini sisi tunaamini Mungu mmoja. Au ndo ile hali ya kujitukuza?
Ni tabia tu za watu fulani wanapotaka kurepresent kitu, wanapotaka kutoa ushuhuda. Unajua, mtu anaposema Mungu wa Kinyele ndo ameniponya, sawa, amepona kupitia mimi kwa sababu mimi nina Mungu ndani, amemponya yule mtu. Lakini tunapofikia mahali kurudisha utukufu kwa Mungu, ni lazima tumpe Mungu nafasi yake, kwamba Bwana, mimi nimekuja hapa, nilikuwa na tatizo moja mbili tatu, mtumishi ameniombea, Mungu kupitia mtumishi wake ameniponya.
Sawa.
Ndio lazima tunapopeleka ushuhuda kwa watu. Lakini ukisema Mungu wa Kinyele ndo ameniponya, inakuwa kidogo kama ina ukakasi fulani hivi, kama na Mungu wangu special fulani, sio kama yule Mungu ambaye anaweza alafu watu wanachosahau ni kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili, ndio Biblia inavyosema.
Yaani kama una Mungu wako special hivi. Sio kama Mungu
Umeona? Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa hiyo hata wewe Mungu ni wa kwako.
ni wa kwangu
Kwa hiyo sasa unapokuja kuambia Mungu wa Kinyele ndo ameniponya, maana umemsahau Mungu wako. Umemsahau kwamba Mungu yule ambaye yuko na Kinyele ndio yule Mungu ambaye uko naye wewe, na ni Mungu ambaye amekuumba wewe, na ni Mungu ambaye kwa majukumu yake ya kila siku ya Mungu kama Mungu, moja kati ya jukumu lake pia kuhakikisha kwamba unapona.
ambaye
Njia aliyoitumia Mungu sasa, amekutoa nyumbani akakuleta kwa mchungaji Kinyele, kakuombea, ukapona, ukarudi nyumbani kwa amani. Kwa hiyo sifa na utukufu wakati wote zinatakiwa zimwendee Mungu aliyetuita sisi kwenye utumishi, lakini sio sifa zitujie sisi baadaye ziende kwa Mungu. Mungu anatakiwa apewe sifa wa kwanza, alafu kama kuna sehemu ya sifa inayobaki ndio Mungu asema hii na kuachia.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, mchungaji, kwa kumalizia sasa, una kipi cha kuwaambia au ambao sasa wanaenda kinyume na matakwa ya Mungu, ambao wanatumia madhabahu vibaya nyuma ya pazia, kumbe wanafanya mambo yao mengine? Una kipi cha kuwaambia au cha kuwashauri?
Warudi msalabani, warudi kwa Yesu, warudi watubu, awambie Bwana Yesu, sisi tumekutaja, tumekutumia, tumemtumia Mungu kwa faida zetu, tumekutumia Yesu kwa faida zetu. Sasa tunarudi, tunataka sasa ututumie wewe kwa faida zako, kwa sababu kuna kumtumia Mungu na Mungu kukutumia wewe. Yaani mimi hapa nilivyo nakuwa na sura mbili. Yaani kuna sura ya mimi kutumiwa na Mungu na kuna sura ya mimi kumtumia Mungu. Umenelewa? Kwamba naweza nikatengeneza jambo alafu lile jambo likawa sio la Mungu, lakini mimi nikasema ni la Mungu. Kwa hiyo nashawishi watu waone ni la Mungu, lakini kumbe sio la Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo natengeneza mazingira kama hayo, watu wanakuja pale wanafikiri ni la Mungu, kumbe sio la Mungu, ni issue yangu mimi mwenyewe. Hapo namtumia Mungu kwa ajili ya mambo fulani. Lakini kuna jambo ambalo Mungu anafanya, ananitumia mimi.
Anakutumia wewe.
Ananitumia mimi kama chombo chake. Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo na washauri kwamba watumishi wa Mungu kwanza wakae na Roho Mtakatifu vizuri. Mkae na Roho Mtakatifu vizuri. Sababu Roho Mtakatifu akikaa na mtu anamlead, anamuongoza vizuri. Lakini cha pili, kama mtu unakuta kweli umeteleza, umeenda mahali ambapo sio, na hata watu labda wanakusifu, umefanya labda huduma yako inakuwa vizuri inaenda, lakini unatakiwa ujue kwa kuna siku utatoa hesabu. Kwa sababu haya mambo Yeremia 23 mstari wa 27 28 anasema mwisho wa siku mtajua mambo hayo kabisa. Unajua kwa nini sasa hivi mambo yanajulikana? Watu wanalishwa nyasi. Sikia bwana ni prophet kaniambia nile nyasi.
Yeah.
Haya, mwingine anasema anakunywa mafuta ya taa. Sasa prophet ameniambia. Sasa vitu vingine unawaza unasema huyu mtu hata watu wenyewe yani hawezi kutumia tu hata akili zao kidogo tu za kuzaliwa kwamba hiki kitu kinaendaje? Yani hawana reason, hawezi kuuliza. Ukiuliza ni prophet kasema, kwa sababu kasema prophet, basi na mimi nafanya hivyo hivyo. Lazima tufike mahali kuwa tunahoji vitu vingine binafsi, hata kama sio kwa mtu, lakini wewe mwenyewe unakaa chini unatulia, unajiuliza kwamba hivi hiki kitu kimekaaje? Tafuta mtu mmoja wawili, bwana kuna hiki na hiki, hebu niambie, wewe hebu nishauri, kuna mimi sielewi, atakusaidia. Vinginevyo watu wanapotea, kwa sababu Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo watu warudi kwenye maarifa ya Mungu, Watu warudi wamtafute Mungu, watu warudi waone mahusiano mazuri na Mungu. Na Mungu ikiwa tayari Mungu ameshajua anaweza kukutumia, atakutumia tu. Ni swala tu la wakati kujifunza kuvumilia. Kama bado hujafanikiwa, jifunze kuvumilia, endelea kuwa mwaminifu. Wakati ukifika Mungu kuinua, atakuinua tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Amen. Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ulivyoona tulikuwa na mchungaji Pastor Kinyere na amezungumzia mambo mbalimbali yaliyokuwepo nyuma ya madhabahu ambayo yanaendelea. Naamini kwamba umepata maarifa na chakula cha roho kwa siku ya leo. Mimi naitwa Deborah Senyagwa na nyuma ya kamera ni Swalehe.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.